Nanyi. Somo la Injili takatifu ilivyoandikwa na Mathayo. Wakati huo Yesu aliwaambia wanafunzi wake, mtu yeyote akitaka kunifuata na ajikane mwenyewe, ajitwike msalaba wake anifuate. Kwa kuwa mtu atakaye kuiokoa nafsi yake ataipoteza, na mtu atakayepoteza nafsi yake kwa ajili yangu ataiona. Kwani atafaidiwa nini mtu akiupata ulimwengu wote na kupata hasara nafsi yake? Au mtu atatoa nini badala nafsi yake? Sababu Mwana wa Adamu atakuja katika utukufu wa Baba yake pamoja na malaika zake, ndipo atakapomlipa kila mtu kwa kadri ya matendo yake. Amini nawaambieni, pana watu katika hawa wasimamao hapa ambao hawataonja mauti kabisa, hata watakapomwona Mwana wa Adamu akija katika ufalme wake. Neno la Bwana.
Mtu akitaka kunifuata ajikane mwenyewe. Jina la Baba na la Mwana na la Roho Mtakatifu. Enyi kina mama, Mungu kwenu ni nani? Polepole, sijibu kwa haraka, maana mtatoa majibu mepesi mepesi. Narudia tena, kila mmoja ajiulize, kwangu mimi Mungu ni nani? Ni muhimu sana kujiuliza swali hilo, kwa sababu watu wana majibu mepesi mepesi na yasiyokidhi kumhusu Mungu. Mungu sio kikaragosi, na Mungu sio fulani ambaye tunamkimbilia polepole, leo ndiyo kesho hapana, kusudi atutimizie matakwa yetu. Mungu amejitambulisha au amejifunua kwetu kama muumba, kama Mwokozi, kama uaminifu, kama huruma, kama wema, kama upendo. Kwa kifupi, Mungu ni yetu yote, ni mkamilifu au ni ukamilifu wenyewe.
Katika somo la kwanza tumemsikia Musa ambaye yuko katika siku zake za mwisho mwisho akiwafundisha na kuwaasa watu wa Israeli. Anawakumbusha jinsi Mungu alivyowapenda. Nami naomba kina mama niwakumbushe jinsi Mungu anavyowapenda. Amewafundisha jinsi Mungu alivyo na huruma. Ni kwa huruma hiyo Mungu aliona mateso na masumbuko yao, akaamua kuwaokoa kutoka utumwani Misri. Na watu waliotolewa utumwani Misri, Mungu amewatoa utumwani kwa mpango maalum kusudi awape hadhi ya kuwa taifa lake teule. Sasa huo uteule sio matokeo ya mastahili. Wameteuliwa na Mungu kwa sababu Mungu ni uaminifu, kwa sababu Mungu ni upendo, na kwa sababu Mungu ni huruma. Amewatazama watu wadogo, watu walionyanyasika, akawahurumia na kuwaweka huru. Sasa ikiwa mnafuata na mnasoma kwa uaminifu, kwa uangalifu Biblia Takatifu, hasa vitabu vya Kumbukumbu la Torati, mtaona jinsi watu waliookolewa kutoka utumwani walivyokuwa na mahangaiko, walivyokuwa vigeugeu. Na mama, hata ninyi mmeokolewa kutoka utumwani. Na je, ninyi mnao ugeugeu? Afadhali umesema mnao, sababu ukitembea kwenye vijiwe vya manabii wa uongo unawakuta zaidi wanaume wanawake. Wanawake. Ukienda kwa kina Mwamposa unawakuta zaidi kina nani? Kwani mmekosa nini ndani ya kanisa Katoliki? Ni nini mnaenda kuhemea? Mnatembeza ugeugeu? Kwa hiyo kina mama wa Katoliki, jueni heshima yenu. Jueni wito wenu na jueni utume wenu. Mnao utume mkubwa, na ufafanua baadaye kidogo. Msifanane na watu wa Israeli ambao walikuwa na kumbukumbu fupi. Kutokana na hiyo kumbukumbu fupi, hapa na pale walimwasi Mungu, waligeukia miungu ya uongo. Na nyie mnapoenda huko kwa manabii wa uongo, mnawakimbilia miungu ya uongo. Na ninapozungumza juu ya kukimbilia miungu ya uongo, manabii wa uongo, huwa napenda kuuliza kama kuna Wasukuma kati yenu.
Nilipokuwa Usukumani nilijifunza neno kushengwa. Asema kuna kijana alienda kuchumbia, akapewa kazi mbalimbali. Kazi mojawapo ikiwa ni kukamua ng'ombe. Akawakamua ng'ombe wakaisha kwa uzuri. Mama mkwe alikuwa anamtazama, akataka amimpress, akataka amshangaze. Akamgeukia punda aliyekuwa jirani, akaanza kumkamua. Mama mkwe akamwambia, huyo akamuliwi. Naye akamwambia, akushengwa tu, atakamuliwa tu. Katika kujaribu kuendelea kumkamua, akapigwa teke la kwanza, akakazana aendelee kumkamua, akapigwa teke la pili kubwa, akalia tena. Mama mkwe akamwambia, huyo akamuliwi. Akarudia tena, mayo akushengwa tu. Sasa nyie mnakokimbilia huko kwa manabii wa uongo, kwa kweli mnaenda kushengwa. Naenda nini? Kushengwa tu. Mnashengwa mpaka mnarudi nyumbani bila nauli. Uongo na wasingizia, hiyo ni akili? Sio akili hiyo. Nafundishaneni kina mama, mwe waadilifu, muishi imani safi, mtulie kwenu ndani ya kanisa moja takatifu Katoliki la mitume, ambamo mna kila kitu mnachohitaji kwa ajili ya usitawi na wokovu wenu. Jisikieni nyumbani. Marehemu Magufuli alitufundisha Watanzania kusema nyumbani kumenoga. Nami nawaambia kanisa Katoliki daima kunanoga. Kanisa Katoliki sio tu kumenoga leo, daima kunanoga. Basi tulieni. Kwa hiyo Musa alipowafundisha Wayahudi alipenda kuwaweka kwenye mstari sahihi, kuwakumbusha matendo makuu ya Mungu, upendo wa Mungu na utendaji wake. Tupende kujiaminisha kwa huyo Mungu wa kweli, Mungu mwaminifu na Mungu wa upendo, ambaye habagui na wala hamtupi yeyote anayemkimbilia kwa imani thabiti na iliyo hai. Kina mama wapendwa, niliwaambia mwanzo kwamba leo tunaadhimisha sikukuu ya Mtakatifu Domenico Padre. Huyu mtakatifu waliishi zama moja na Mtakatifu Francisco wa Asizi na walikuwa marafiki. Francisco alipenda ufukara na kuhubiri kwa namna yake ya unyenyekevu.
Domenico akapenda teolojia na kuhubiri kwa uaminifu kwa kiteolojia. Domenico akamwambia Francisco, wewe umeanzisha shirika, nami nimeanzisha shirika. Ni mashirika yanayolijenga kanisa. Na shauri tuunganishe nguvu, mashirika yetu mawili yawe shirika moja. Francisco nyofu akafikiri, akamwambia hapana, we shirika lako ni la wasomi, shirika langu ni watu wadogo, wanyonge, wa mwisho. Na kwa hiyo wakaamua kila mmoja abaki na shirika lake, lakini washikamane katika kuhubiri Injili na kulijenga kanisa. Katika somo la Injili tulilosomewa leo, tumekutana na Bwana Yesu akiwafundisha wafuasi wake. Na mafundisho yaliyotolewa na Yesu katika Injili ya leo yanabeba masahihisho. Najua wanadamu tunapenda umaarufu eti, wanadamu tunapenda ukubwa eti, wanadamu tunapenda mafanikio eti. Na mara nyingi tunapotafuta ukubwa, mafanikio, umaarufu, tuko tayari hata kufanya vitimbi, tuko tayari hata kwenda kwa waganga wa kienyeji wa uongo, watakufanyia vitu vya ajabu na kuambia ukitoka hapa wewe tajiri. Zama hizi za kampeni za kuchaguliwa, amini wako pia kati yenu wanaowania kuchaguliwa, wako watu wanaenda kwa waganga, wanafanyiwa vitu vya ajabu na wanapewa vitu vya ajabu na kuambiwa ukitoka hapa wewe diwani, ukitoka hapa wewe mbunge wa kuteuliwa, ukitoka hapa wewe mbunge wa jimbo lako, ukitoka hapa wewe waziri au rais kabisa. Hayo ni kutafuta, wala sio kuwahudumia watu, bali kutafuta masilahi binafsi. Na katika kutafuta masilahi binafsi, wanadamu tuko tayari hata kutembea juu ya vichwa na mabega ya wenzetu kusudi tufaulu. Lakini Yesu anatufundisha tofauti. Ukuu wa kweli hauji kwa kuwapiku wengine, hauji kwa kuwakanyaga wengine, hauji kwa kuwaondoa wengine. Ukuu wa kweli unatokana na kujishusha, kujinyenyekesha, kukubali kuwa wa mwisho, na sio kuwa wa mwisho kusudi uwe wa hovyo, uwe wa mwisho kwa sababu ukuu wa kweli ni ukuu unaotumikia, na hilo sio nadharia. Bwana Yesu mwana wa Mungu amejishusha akawa mdogo kuliko wote, atukomboe. Na kujishusha tu akautoa ubinadamu wetu. Amejishusha akakubali kudhalilishwa, kuuawa kifo cha aibu, na kufufuka. Huo ndio utumishi anaotufundisha Kristo, kujitosa na kujitoa kwa ajili ya wengine. Huo ndio utumishi anaotufundisha Kristo, ambao maana yake ni ufuasi wenye kutumikia. Na mama wapendwa, ninyi nanyi mnaitwa muwe wafuasi, wafuasi waaminifu na wafuasi wa kuigwa wa Bwana wetu Yesu Kristo. Ninyi mmepewa jukumu zito sana. Jukumu lenu linabeba kati ya sifa nyingi hizi zifuatazo. Ninyi ni wahifadhi na walinzi wa uhai. Ninyi ndio mnaolinda uhai wa mwanadamu kuanzia kutungwa mimba mpaka pale Mungu anapotuita. Na mama wa Katoliki wa Dar es Salaam, naomba mtambue wito na utume wenu wa kulinda, wa kutetea na wa kutunza uhai wa mwanadamu kuanzia kutungwa mimba mpaka pale anapoitwa na Mungu. Naomba msiwe washabiki wa kuharibu uhai. Hilo ni kinyume na mpango wa Mungu. Msiharibu uhai wa mwanadamu, awe katika hali ya mimba, awe mtoto, awe kijana, awe mtu mzima, na hata awe mzee kama mimi. Uhai huo bado ni mali ya nani? Ya Mungu. Jambo la pili mlilokabidhiwa ni kurithisha imani. Ninyi ni walezi wa kwanza. Mama mwenye imani anapomnyonyesha mtoto wake kwa upendo, tayari anaanza kumrithisha imani. Wapendeni watoto wenu, wafundisheni imani tangu wakiwa wachanga, watoto, vijana na hata wakiwa watu wazima. Wafundisheni imani ya kweli, sio imani ya mahangaiko, sio imani ya kurukaruka. Jambo la tatu, ninyi ni mihimili ya familia. Kina mama, familia ni kanisa la nyumbani, na familia ambayo mama ametulia ni familia yenye tija. Narudia, familia ambayo ina mama mtulivu, mkomavu, mwenye imani na nidhamu ni familia iliyo kwenye misingi mizuri. Naomba mzilee familia zenu ziwe kweli kanisa la nyumbani. Na nikisema familia zenu, sina maana watoto wenu tu, hata waume zenu waleeni wawe washiriki wazuri wa kanisa la nyumbani. Nitegemea hapo mngenipigia wala makofi, au nimewaambia tusi? Kuwaambia mwatunze waume zenu ni tusi?
Sio tusi, ni jukumu. Na mama anayemtunza mume wake vizuri, huyo mwanamume anapenda kukaa nyumbani. Atoki kazini na kutafuta kujibana vijiweni mpaka saa 4 ya usiku akute mama amelala na watoto wamelala. Ukiona mme wako daima anarudi usiku wa manane, jiulize, mimi ni mlezi wa namna gani? Labda unamnyanyasa. Niseme tu ukweli, sio tu kina mama wanapigwa, hata kina baba wako wengi wenye kupigwa na kunyanyaswa na wake zao. Uongo? Nilipokuwa askofu wa Dodoma, siku moja alikuja mtu ofisini kwangu, kibonge, amevaa vizuri, kampa kiti akaketi, alafu badala ya kusema kitu akaanza kulia. Nikamwacha dakika 5 akilia. Alipomaliza nikachukua napkins nikampa apanguse machozi. Hapo alipomaliza kupangusa nikamuuliza kulikoni? Akaniambia, baba, napigika. Napigika. Nikamuuliza, nani anakupiga? Akaniambia, mama watoto. Huu ni ushuhuda, sio uzushi. Huyo aliyekuja kulia kwamba anapigika alikuwa afisa elimu, sio mlala hoi. Nikamwita yeye na mke wake, nikaongea nao vizuri, alafu nikamwambia, kwa kuwa mimi muda wangu sio mwingi, nitawakabidhini kwenye kikundi ambacho mtaleana. Nikawakabidhi kwenye kikundi kinachoitwa Kana Foundation. Kuna vikundi mbalimbali ambavyo vinasaidia malezi ya familia, malezi ya unyumba. Wakaenda wakakaa nao, wakaleana, na baada ya miezi 9 hivi yule baba akaja kwangu na kiroba, ameleta chupa ya whisky. Akaniambia, baba, asante, nina miezi mingi sasa sijapigika tena. Sasa najua ninyi wengine kina mama, dada zangu, binti zangu, huwa mnapigika. Sio haki mpigwe, lakini pia msiwapige waume zenu. Na watoto wenu muwapende na kuwafundisha kuwapenda wanadamu wengine. Tukio mnaloadhimisha leo la Bonanza, napenda kuliona kama ni semina, ni warsha, ni fursa ya kujengana, kuleana, kurithishana tunu zilizo bora. Basi naomba iwe siku njema na mrithishane tu yaliyo mema, yaliyo halali, yaliyo matakatifu. Kila mtu atoke hapa akiwa amejengeka, ameimarika na amewezeshwa kuwajibika zaidi kama Mkristo na kama mwana wa WAWATA.